Mara nyingine tena ambayo tunakutana katika swala hili la kuweza kuzungumzia mambo kuhusiana na siasa eneo la magharibi ya Kenya. Na kwa sababu tumekuwa katika maombolezo kwa sababu ya kuondokewa na aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, yapo mengi sana ya kuzungumziwa kutoka Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia na Kenya nzima kwa ujumla. Sipo peke yangu, kawaida nakuwa na wachanganuzi ambao wananisaidia mimi na wewe kuweza kuelewa yale ambayo yamejiri, na hivyo basi tunapata nafasi nzuri sana ya kujua mwelekeo ambao tutakuwa tunauchukua. Napenda nianze na upande wangu wa kulia, mheshimiwa hapa, ili kwamba aweze kujitambulisha. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Evans Orata kutoka Malaha Isongo Makunga Ward, Mumias East, Kakamega County.
Aha. Asante mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana Bwana Nelson. Mimi naitwa Bernard Shiracko, mheshimiwa kutoka Mumias West. Asante sana.
Asante, karibuni sana katika Maika TV. Mheshimiwa Orata, kwa muda fulani hatujakuwa pamoja, labda tu kwa kuangalia, wewe umekuwa hapo nje, umeangalia ground inaendeleaje tokea Malava mpaka Kakamega, angalau tu update tu kwamba ground inasemaje huko nje.
Huku nje sijakuwa kwa muda kidogo na kulingana na vile nimeobserve mambo huko nje, nikianza na Malava constituency, nakumbuka nilikuwa hapa siku nyingine nikisema ya kwamba huyu jamaa wa UDA anaitwa Ndakwa atachukua hiki kiti asubuhi, lakini ground ya Malava imebadilika kidogo.
Ndako. Oh.
Naona huyu jamaa wa DAP Seth Panyako kama atakuwa mbunge wa Malava kulingana vile mambo inaendelea sasa hii kwa ground.
Wa Malava. Okay. Lakini kuna yule mzee maarufu kampeni wake Panyako, yule mzee anaitwa Chikamai Wandika Weratsviri, amekuwa akihesabu vijiti. Sasa ameruka, alitembelewa na msaidizi wa Rais Farouk, akatengenezewa barabara, na sasa mwenyewe alikuwa amevaa kofia ya UDA ndani.
Saa hizi sasa tunaongea reality. Hatuongei kama Faruku yeye amekuja kutembea kule Malava ama amekuja kutembea wapi kwa nani yule alikuwa mtu wa Panyako. Sasa hizo sasa saizi hatuongelei hizo. Saizi tunaongelea reality. The reality is Panyako atachukua kiti ya ubunge ya Malava.
Bwana, we huoni, angalia venye serikali imeweka huko. Ilikuwa tu Mheshimiwa Rais aende huko tarehe 15 kabla ya mazishi ya kifo cha Raila.
Yeah.
Ilikuwa awe huko na wafanye kampeni ile nzito sana. Wewe huoni kama serikali inachukua hii kitu asubuhi na mapema?
Kulingana na mimi kwa mfano, the way I was observing things on ground. There's a time niliona wakati walikuwa naenda clearance ya IEBC.
IEBC pale.
Hata wakati uliona katika mtandao ungelani pale kitu kwamba Mheshimiwa Seth Panyako ako na wafuasi wengi zaidi ukilinganisha na hawa waheshimiwa wengine. Wakati huyu Mheshimiwa Ndakwa na yule mheshimiwa wa DCP anaitwa nani huyu wa Busiega, wakati walikuwa wanaenda clearance, unajua sasa DCP na UDA ni kama wamegawana wapiga kura.
Wana ni Busiega, Edgar Busiega.
Walikuwa enough vizuri wa kufanya Ndakwa apite kura, lakini sasa DCP imegawa katikati. Wengine wameenda kwa DCP, wengine wamebaki kwa Ndakwa.
Na wewe huoni kama labda ni DCP na DAP ndio wamegawana, kwa sababu DCP wako opposition, DAP wako opposition.
Unajua the reason why nasema UDA na DCP wamegawana. Unaona Mheshimiwa Cleophas Malala alikuwa kwa Kenya Kwanza during that time, si ndio? Na UDA ni Kenya Kwanza bado. So kuna wale wafuasi Cleo alikuwa nao Malava, sio sasa kwa upinzani, hapana. Kuna wale wafuasi Cleo alikuwa nao Malava ambao wana support DCP. Na kuna wale wafuasi wenye walikuwa wanaunga mkono Cleo kule Malava na ni wa UDA. That's why nasema ni kama UDA na DCP wamegawana katikati.
Mheshimiwa Osore, sijui wewe unalionaje kwamba Panyako anachukua ground na ni wazi, lakini mimi naangalia namna serikali imeweka nguvu zake huko, machinery yake Malava, kama hii kitu serikali inachukua tu mapema hata kabla watu wapige kura.
Mimi nakubaliana na mwenzangu na yeye mwanzoni alifikiria kuwa Ndakwa atakuja kuwa Atachukua kile kiti asubuhi. Lakini kulingana na mimi nilikuwa nimejua kuwa Panyako angechukua kile kiti. Na baada ya kifo cha Baba Raila Amolo Odinga, kuna mengi sana yametendeka. Kwa mfano, kuna ile ranking ya MCAs ambayo imetoka juzi na inatoa Mheshimiwa Ndakwa namba, I think ni is it 57 or 47 out of 60. Kumaanisha kuwa utendakazi wake uko chini. Kama MCA haja perform, na wakati alisimama MCA alipigiwa kura, kura za MCA hazipiti 5,000. Lakini Panyako wakati alisimama kwa elections zenye zilipita alikuwa na kura zaidi ya 20,000. Kwa hivyo iwapo tuseme kwa mfano kuwa mtu anahitaji kura kama 25,000 ama 30,000 kupita kule Malava, inamaanisha kuwa Panyako anatafuta kwanza kumaintain zile kura zake zaidi ya 20,000, kisha aongeze tu kura zingine kidogo kidogo ambazo zitakuwa zimetoka kwa Malulu Injendi ama zimetoka kwa hawa wapinzani wake wengine.
Sanye hizi zingine.
Tumeona serikali imejizatiti, Farouk Kibet anaamka pale na analala pale, na ameahidi Waluhya wa Malava mambo mengi ambayo kwa hakika hayatakuja kutimia. Na huyu mzee wa vijiti amekuwa nguzo sana katika siasa za Malava na amekuwa na usemi mkubwa. Huu muda wote amekuwa akikampenia Seth Panyako. Yeye kubadilisha tune dakika ya mwisho na kuanza kusupport Ndakwa haimaanishi kuwa wale watu wengi ambao alikuwa amewaconvince mwanzoni itakuwa automatic kuwa watasonga naye kwa Ndakwa. Utajipata kuwa huu muda wote amekuwa akizungumza maneno mazuri kuhusu Panyako na chama cha DAP. Kwa hivyo watu walisha fanya uamuzi tayari kulingana na ile advice ambayo aliwapea kitambo. Wakati ametoka akienda kwa UDA kwa sababu serikali imempatia vinono, hawa watu ambao amewawacha huku hawajapewa lolote. Kwa hivyo haitakuwa automatic kwa watu wenye kama tuseme kwa mfano alikuwa na wafuasi, tunajua alikuwa na ushawishi, lakini ule muda ambao umebaki, huu muda wa chini ya mwezi mmoja, hauna nafasi ya kutosha ya kuniambia kuwa mzee wa vijiti atakuwa na influence ya kuambia wale watu kuwa sasa hivi nimebadilisha, Panyako amekuwa mbaya, UDA imekuwa mzuri kwa sababu nimepewa hili na hili na hili. Na kabla Raila tena, kifo cha Raila, Mheshimiwa Ruto alikuwa amepanga kuja Malava tena kulaunch barabara kwa mara ya tatu. Barabara moja hiyo hiyo ya Malava Summit. Hii barabara ililaunchiwa mara ya kwanza kabla ya elections za 2022, Mheshimiwa Malulu Injendi akiwa hai. Baada ya hapo 2023 hii barabara ikalaunchiwa Malulu Injendi akiwa hai. Tena hii barabara moja ilikuwa tena inakuja kulaunchiwa na Mheshimiwa Ruto baada ya Malulu Injendi kufariki. Kwa hivyo watu wa Malava sio wajinga. Hizi theatrics zote ambazo serikali inafanya na Farouk kuambia watu wa Malava kuwa Rais Ruto anataka Waluhya wakuwe katika serikali baada ya 2032, hizo ni siasa ambazo watu wa Malava wanaona ni kama zimepitwa na wakati.
Mheshimiwa Orata, watu wa Malava wanasema kwamba huko kuna imani za kisiasa kwamba ukijaribu mara ya kwanza na uanguke, sahau. Wanataja mfano kama Mheshimiwa Angatia mara ya kwanza tu alijaribu mara ya kwanza akapata. Akataja mfano kama Mheshimiwa Soita alijaribu mara ya kwanza 97 akapata. Marehemu Malulu alijaribu mara ya kwanza tu hivyo akapata. Seth Panyako alijaribu mara ya kwanza 2022 akaanguka na anakuja kwa mara ya pili. Na huko watu wanaamini ukijaribu mara ya kwanza uanguke, sahau. Unadhani kwamba ni hivyo?
Kulingana na mimi sio hivyo kwa sababu ukiona Mheshimiwa Seth Panyako wakati yeye alifeli mwaka wa 2022 hakuangukia mbali. Na hawa ni fahari, ni kama ni fahari wawili walikuwa kwenye vita. Malulu Injendi na Seth Panyako.
Na Seth Panyako.
Lakini sasa Malulu Injendi akamshinda nguvu kidogo. Na kwa sababu yule fahari Seth Panyako alikuwa anapigana na yeye hayupo, hakuna fahari mwingine Seth Panyako anapigana na yeye.
Mimi kulingana na mimi na assume Seth Panyako yuko peke yake.
Mheshimiwa Osore, wakati ulikuwa na yule jamaa wetu kutoka Lugari, Msanga, alisema kwamba ako na uhakika Seth Panyako atapita lakini atapokonywa. Unadhani jambo la kuzingatiwa sahihi ama Panyako atapita na hivyo ndio ataapishwa kuwa mbunge?
Kuna kupokonywa.
Hapo pa kupokonywa sio rahisi. Zile kura ambazo mara nyingi huwa kunakuwa na ukarabati zinakuwa ni general elections, kwa sababu pale wawaniaji ni wengi na kila mtu anachunga kura yake kulingana na yeye mwenyewe. Kila mtu analipa agent wake, kila mtu anashughulika na yule mtu ambaye mwanasiasa wake.
Aha.
Lakini kura za by elections macho yote yanakuwa pale. Unapata kuwa watu wa kuchunga kura wako wengi na wengi wanakuwa wale wa kujitolea, hata sio kulipwa. Utakumbuka wakati kura za Kakamega zilipigwa za governor baada ya general elections kuisha, watu wa ODM walitoa watu kama Simba Arati, Sifuna, walitoka kule Nairobi wakakuja hapa kusimamia na kuchunga kura zao. Kwa hivyo kuiba kura za by elections sio jambo
Sio rahisi.
Sio rahisi.
rahisi.
Okay, tupande juu kidogo. Nisome hapa maneno yake Natembeya kwenye mtandao wa Facebook. Anasema back to Western politics. Mudavadi says that Ruto will win 2027. Wetangula, on the other hand, has indicated that he will vie in 2032, meaning he will still support Ruto in 2027. Natembeya, on the other hand, is giving it a shot in 2027. Natembeya is mobilizing Western Bloc for the presidency, while the others still want to eat through government appointments. So, why would they choose Ruto over George in 2027? In Western Kenya, it is only George who has openly declared his ambition to unseat Ruto. And yes, Natembeya will send Ruto home asubuhi na mapema. Mheshimiwa Osore, ama tunaota?
Nakubaliana na Mheshimiwa Natembeya.
Uone kama tunaota bado inafaa tuende safari nyingine.
Hakuna safari nyingine.
Eh.
Huwa wanasema ile wakati ulikuwa mzuri kufanya jambo ni ule muda ambao ulipita. That was the first best time. The second best time ni sasa hivi. Bwana Nelson, Natembeya yuko tayari kuongoza hii nchi. Natembeya amekuwa regional commander wa Rift Valley. Rift Valley ina comprise 14 counties. Kutokea Turkana, Wajir, uende Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Nakuru, uteremke mpaka kule Turkana. Mtu ambaye amekuwa na uongozi, mtu ambaye ameongoza kaunti 14, huyu ni mtu ambaye ana tajriba ya kutosha ya kukuwa president. Jambo la pili, Wetangula anasema yeye anataka kukuwa deputy president, kumaanisha yeye tayari hana haja na kuwa president 2027. Mudavadi pia anasema anataka kukuwa president 2032. Sasa sisi tutajiuliza, yule mtu ambaye anataka kujaribu sasa hivi ama ambaye anataka yuko tayari na yule mtu ambaye bado anapanga maneno ambaye hatujui kama 2032 Wetangula atakuwa, hatujui kama 2032 Mudavadi atakuwa. Sisi kama watu wa Western tumeamua, tumengoja kwa muda mrefu, na iwapo tumepata kiongozi ambaye ameamua kuunganisha watu wa Western wote na aende akatafuta marafiki kwingine, sisi uongozi wa president utakuja kwetu. Na mimi naweza nikaambia rafiki yangu Natembeya ambaye ni mwanachama wa DAP mwenzangu, sasa hivi Wakikuyu na Wajaluo hawapatani. Hata umeona wakati Raila Amolo Odinga amekufa, Rigathi Gachagua hajapata na nafasi ya kwenda pale kuomboleza kwa sababu ya ule uhasama. Na sisi Waluhya, sisi hatuna uhasama na jamii yoyote. Hatuna uhasama na jamii ya Kijaluo, hatuna uhasama na jamii ya Wakikuyu, hatuna uhasama na jamii ya Kikalenjin, hatuna uhasama na wale wenzetu kutoka kule Coast. Iwapo Natembeya atatafuta Riggy G, Riggy G hawezi akakuwa president 2027 kwa sababu ya kikabila na kwa sababu ambazo zinaeleweka. Lakini Riggy G anaweza kuwa deputy president mzuri. Iwapo tutapata tiketi ya Natembeya kukuwa president na Riggy G akuwe deputy president, Mimi nakuambia hii kitu tutakula, huyu mtu atakula Biblos asubuhi na mapema Natembeya.
Mheshimiwa Orata, sijui maoni yako ni yapi, kwa sababu Natembeya anasema yeye ni sahihi na anaanza mapema, hataki kufanya kama wale ndugu wakubwa ambao wanasema bado tunajipanga, wacha wamalize alafu sisi tutakuja baadaye ndio kwamba aweze kuwania. Lakini pia wakati unazungumzia kuhusu Natembeya kutaka kuwa rais wa taifa la Kenya 2027, zungumzia watakuwa wapi akina Kalonzo. Kalonzo atakuwa wapi? Maraga atakuwa wapi? Matiang'i atakuwa wapi?
Asante sana bwana nani Nelson. Nijibu hivi kulingana na mimi 2027 general elections za urais, bado Mheshimiwa William Samoei Ruto ataongoza nchi.
Hii ni two term.
Hiyo ni two term. Yaani kulingana na mimi vile nimeona vitu kwa ground. That is a two term. Na mimi nasema ni two term kwa sababu gani? Unajua sisi Waluhya ama huku Western, mimi kwa mfano vile Natembeya amejitoa. Sisi we love Natembeya. Tunapenda Natembeya. Na vile Natembeya na anatembea akipeana usia wake kwa nini anapopeana usia wake kulingana na vile yeye anavyotaka mwaka 2027. Unajua hata Biblia inasema sio wote wasemao Bwana Bwana watauona ufalme wa mbinguni. You remember during that time of Jubilee and ilikuwa Jubilee na ODM, I think so. We were 100% sure that Baba will win. Lakini kukuja kugundua kwamba kumbe wale watu walikuwa wanasema tu baba baba hawakumpigia kura. Huo mwaka it was in 2017 ama 20 gani? Hawakumpigia kura. Saa hii tumezika baba jana, Raila Amolo Odinga. Yule ndo mwenye alikuwa the key yani opposition leader hatari katika huu ulimwengu wa Kenya huu. Opposition leader mwenye angesema right then ni right, angesema ni left then ni left. Hata kama watu hawakujua walipokuwa wanaenda, wao wangefuata tu. Sasa unadhani kama Raila amekufa na alikuwa amesema ya kwamba the other time alikuwa amesema, alikuwa anaambia watu wa ODM, nani amewaambia ODM haina candidate wa 2027? Kumaanisha candidate alikuwa. So ni baba tu alikuwa amweke mkono, alafu wananchi wengine wamfuate. Sasa Natembeya ni kingpin, sisi kama Waluhya tunataka kuwe kingpin wa Luhya Nation. Lakini mimi huwezi jua nani huyu anafikiria nini, wewe unafikiria nini kuhusu Natembeya. Uzuri wangu, uzuri wa Natembeya kwangu si uzuri wa Natembeya kwako.
Natembea kwako.
Na the reason why nasema nani Uhuru Kenyatta, nani William Samoei Ruto will win 2027. William Samoei Ruto amekuwa adui wa Wajaluo sana kutoka kule Nyanza. Lakini wakati baba amekufa, umeona the support William Samoei Ruto amepeana kwa watu wa Nyanza. Umeona that warm welcome yenye walimkaribisha kule Nyanza William Samoei Ruto. Wakati Ruto alisimama akitoa hotuba yake pale kwa mazishi ya mwenda zake Raila Amolo Odinga, uliona akisema ya kwamba ODM tufanyie pamo, na watu wakafanya nini? Wakashangilia. Kumaanisha William, unajua William Samoei Ruto is an intelligent person. Ameshaweka Wajaluo kwa mfuko,
Kwa mfuko.
ashaweka wale viongozi wa ODM kwa mfuko. Sasa saizi hata kama mimi kwa mfano kama singetaka kupigia William Samoei Ruto kura, ningesema tu kama alisaidia baba hivyo, ametoa ndege mpaka imeenda kuleta baba, amefanyia baba state funeral. Yani I'm like this man is good, is a good man. Hata kama wanasema ni mbaya, lakini William Samoei Ruto ni two term. Ingawaje kuna viongozi ambao wataenda one term kama mheshimiwa huyu wetu huyu Governor Barasa ni one term, lakini mheshimiwa William Samoei Ruto mimi sijaona mtu mwenye tajriba mwenye atatoa mheshimiwa William Samoei.
Atatikisa yeye.
Unajua hii ni politics, sasa nikwambie, unajua Natembeya ni strong. Lakini unajua amekuja kwa siasa juzi. Yeye alikuwa regional commissioner, Nini vile mheshimiwa amesema, lakini siasa, unajua Ruto upstairs, Ruto upstairs ako na kwa siasa ako very sharp sana.
Amekuwa kwa siasa.
Naweza sema ako very sharp kidogo kuliko Natembeya.
Mheshimiwa Osore, sasa napenda nichukulie pale penye Mheshimiwa Orata ameachia. Maanake wewe unasema kwamba Natembeya unaunga mkono hatua yake ya kutaka kwamba awe rais 2027. Lakini pia kuna madai tu watu kwenye mitandao wanasema kwamba Natembeya ako tu ndani ya script ya Ruto. Kwa sababu Mheshimiwa Ruto katika script yake ni kwamba Natembeya asimame, Oparanya atasimama, akina Kenneth Marende watasimama, akina labda Otuoma watasimama, alafu kura za jamii ya Mulembe zitagawanyika. Nazingatia kwamba sasa kama sasa hivi tuna mwanasiasa ambaye anaonekana kuwa na ujuzi sana katika siasa ni Ruto. Nadhani kuna venye Natembeya atatikisa kitu kweli.
Kabla sijakujibu nataka nikinzane na mwenzangu. Unajua mwenzangu yeye pia ni mwanasiasa. Anasahau kuwa wananchi huwa wanabehave kama ngiri. Unaona kasongo? Unaifukuza, inakimbia mbio, inafika huko inasahau ilikuwa inafukuzwa, inarudi inaanza kukula hapa nyasi. Wananchi sisi kama watu ambao tumesimama kura, tunajua kuwa yale maneno ambayo Ruto amefanya jana ama kwa siku tatu ambazo zimepita yanaenda kusahaulika kufikia 2027. Sisi tumekuwa katika siasa na tumefanya hizi vitu zinaitwa benevolent. Utabeba maiti, upeleke, ufanye harambee, ufanye nini, lakini ikifika wakati wa siasa, siasa inaamuliwa na ule moto ambao unawaka dakika ya mwisho. Mheshimiwa Ruto, hizi vitu zote alikuwa anafanya ni kufanya kitu inaitwa kujiabsolve. Yaani anajitoa ule ubaya. Na ukiona kuwa Ruto amekaribishwa Bondo bila kupigiwa makelele, usifikirie ni kwa sababu Ruto anapendwa. Mimi nasikia Kijaluo. Na kabla ya mwili wa Raila kupelekwa Bondo, kuna huyu MP anaitwa Samuel Atandi. Alisimama akaambia watu kuwa sisi rais anakuja hapa na hatutaki kusikia mtu mwenye anasema maneno ya one term. Tunakaribisha wageni. Yaani uko na watoto ambao hawana nidhamu, lakini sasa wageni wanakuja unawaambia you behave, be in your best of behaviors. Kwa sababu wanaleta mazuri ama wamewatendea mazuri. Lakini ukweli ni kwamba Wajaluo hawako pamoja na Ruto. Wajaluo hawako pamoja na Ruto hata kidogo. Na iwapo kuna mwanasiasa ambaye ameumizwa sana na kifo cha Raila Amolo Odinga, number one ni William Samoei Ruto. Kwa sababu huyo ndio kiongozi mmoja ambaye angeambia Wajaluo kuwa twende hivi na wakaenda upande huo. Ruto zile vitu ambazo anafanya zitakuja kumuumiza 2027. Hii generation ambayo imepita ya nyuma ilikuwa inapiga kura kulingana na yale maneno ambayo wanaambiwa na wanasiasa. Hakukuwa na access to information. Hawa watu hawakukuwa na smartphone. Hawakuwa na access to the internet. Unakumbuka wakati walikuwa wanaulizwa umesoma katiba, walikuwa wanajibu aje? Kama baba amesoma, tumesoma.
Tumesoma.
Lakini wakati huu hata miswada ambayo inapitishwa watu wanapitia na wanasema huu mswada uko hivi na hivi, sisi tunakataa. William Ruto anachezea moto. Anapitisha sheria ambazo zinaumiza vijana ambao ndio sasa wao ndio wako politically active. If there is any generation that is now politically active, it's this young generation, millennials na Gen Z. Wale watu ambao walikuwa wanapigia wakina Raila kura washachoka kwa sababu walipigia watu wao, labda hawakufanikiwa ama wengine walifanikiwa. Na kuna mtu atasema mimi kama Raila alikufa sina haja ya kupiga kura. Wakati Ruto anapitisha mswada ya kama hii Cybercrime Act, Amendment Act ya 2024. Hii ni mswada ambayo inaumiza vijana. Inawanyang'anya the freedom of expression, unaona? Inawaumiza their democratic right. Na kufikia 2027 atakuwa amepitisha miswada zingine mingi ambazo zinaumiza hawa vijana. Hebu niambie, Raila ambaye alikuwa anaambia vijana kuwa tulieni, ama ambaye Ruto alikuwa anaita wakati vijana wamechacha, yuko wapi kusaidia Ruto kukuwa president 2027? Jambo jingine, watu kusema kuwa Natembeya ako katika script ya Ruto, hiyo ni propaganda.
Na mimi kama mwanafunzi wa political science, huwezi ukatoa propaganda kwenye siasa. Wakati yoyote ambayo mtu anaamka akitaka kusimama kura, utasikia wananchi wanasema huyo ni project. Unanielewa? Huyo ni project. Lakini wewe ukikaa chini ukiangalia Natembeya nakaa kuwa project ya mtu? Hawezi. Yule ni mwanaume ambaye anajiongelelea na anaongelea watu wake. Mimi naambia watu wetu wa Western kuwa tusikuwe na uoga kwa kijana wetu. Ili huyu kijana apate heshima kule nje, lazima na sisi tumheshimu nyumbani. Lazima tukuwe na imani na yeye. Kwa sababu tukimkataa kule nje watakuwa wanasema sasa hata wewe ulikataliwa kwenu. Kama saizi watu wanaambia Wetangula hana heshima popote kwa sababu anapigwa vita mpaka kwa wodi yake. Unaona? Tawe movement imemfunika kule Bungoma. Wetangula akikuja hapa tunamwambia wewe nenda kwa kurudi kwanza Bungoma, rudi kwa Ford Kenya ukapange nyumba yako ndio rudi ukatuzungumze na sisi.
Tengeneze nyumba.
Na juzi Oparanya akizungumza kabla Raila kufa, aliambia Wetangula, Wetangula, mimi niko tayari kutoka ODM. Na wewe uvunje chama chako, tukuje tuungane pamoja, tukuwe na usemi mmoja. Tayari Mudavadi alishavunja chama chake akajiunga na UDA. Wetangula chama chake cha Ford Kenya kimepitwa na wakati. Hakina ile aura, unaona? Watu hawezi wakakichangamkia kwa sababu ni chama ambacho ni chama cha kitambo ambacho kilitengenezwa na Jaramogi Oginga Odinga miaka za kitambo sana, hata kabla sisi tujue kama tutakuja kuzaliwa. Na wakati unasikia Oparanya akisema yuko tayari kutoka ODM, watu wengi kunaweza kukuwa na kitu inaitwa mass exodus kutoka kwa ODM, haswa viongozi wa Western. Hata yule Sifuna ambaye umeona akiongea jana akisema kuwa baba alisema who told you. Sifuna is on his way out. Is either atatoka mwenyewe ama atafukuzwa kwa chama.
Aha.
Na Sifuna akifukuzwa kwa chama anakuja kujiunga na nyumbani na watu wa Western.
Asante. Mheshimiwa Orata, kabla tuje kwa haya ya ODM, wakati fulani kuna clip ambayo imekuwa ikitembea kwenye mitandao na inamrejelea Rigathi Gachagua. Anasema kwamba password ya William Ruto ni mzee baba. Huyu mzee akitoka Ruto kwisha. Unadhani kwamba kuna ukweli wowote hapo?
Unajua wakati William Samoei Ruto alisimama kura 2022 kama rais wa Jamhuri ya Kenya, baba alikuwa amesimama kura same same ya urais wa Jamhuri ya Kenya. Na before William Samoei Ruto achague Gachagua kama running mate, walikuwa watu wawili, Kindiki na Rigathi.
Na Rigathi.
Na Rigathi akachukuliwa kama deputy president. Raila, hakuna mahali Raila 2022 aliunga mkono William Samoei Ruto. Hakuna. Sasa kile kitu ya Rigathi Gachagua kusema kwamba ati baba ndo alikuwa sijui nini wa Ruto ni uongo.
Yeah.
Sasa lie.
Hakuna kitu kama hicho.
Hiyo ni lie. Na when we remember very well, Ruto alikuwa anasema nyinyi mtani, alikuwa anawaambia hawa watu wa Azimio, sisi watu, alikuwa anatuambia sisi watu wa Azimio, nyinyi watu wa Azimio mnasema system.
Yeah. Eh.
Mimi nimekaa kwa hiyo system miaka ngapi? Kwa hiyo system nyinyi mnasema system. Kwa hivyo kama ni system ni mimi,
Eh.
nani ataondoa William? Mimi sio mtu wa Ruto. Lakini kulingana lakini sasa mimi ni Mluya, napenda natembea na ningependa hata sisi tutoe Mluya, a very strong man apigane na William Samoei Ruto.
Eh, lakini ni nani atamuondoa?
Lakini nani? One, Waluya wetu tuko na tamaa. Tunapenda mahandouts. Tamaa tu pesa kidogo kidogo tunaingia box. Unaona Mudavadi ashawekwa box. Wetangula ashawekwa box. Barasa ndo huyu ashawekwa box.
Hatuna mtu.
Nani ashawekwa box. Sasa tumebaki huku Western, tumebaki na Cleophas Malala na Mheshimiwa Natembeya. Ambao unajua William Samoei Ruto yuko na lugha. Unajua hata mwanamke unaenda na lugha tamu, maneno matamu ya uongo na ukweli ya matamu. William Samoei Ruto yuko na maneno matamu, ako na lugha ya kushawishi.
Na mimi niko sure ya kwamba William Samoei Ruto akipata tu Natembeya, amweke katika kona mzuri tu, wafanye negotiation tu yao vizuri, ataingia box.
Mheshimiwa Osore, sasa hiyo kampeni yako itabidi uachane naye.
Mimi nataka kujibu mwenzangu.
Lakini kwamba Natembeya anaweza nunuliwa.
Unajua Natembeya anaweza nunuliwa, asinunuliwe, yeye pia ni mwanasiasa.
Yeye pia ni binadamu.
Na unajua huwa tunasema politics is a game of interest. Kitu ya kwanza, wewe kama mwanasiasa unauliza, what am I going to gain from this deal? Kabla ya kuzungumzia maneno Natembeya kununuliwa, mimi nataka nijibu mwenzangu kuhusu hiyo nyota ya Ruto ambayo imezima. Gachagua alisema ukweli. He's a truthful man. Taa ya William Samoei Ruto baada ya Gachagua kutoka na kukakuwa na protest za Gen Z, ile nguzo ya William Ruto ilikuwa ni nani? Raila Amolo Odinga. Na ndio sababu hata mwenyewe akizungumza alipenda sana Raila angekaa hata kama ni miaka 2 ama 3, kisha angeenda kupumzika ili amsaidie 2027 afanye nini? Apate kurudi kwenye hiki kiti. Tukirejelea siasa za 2022, unajua kuna jamii tatu ama nne kubwa ambazo huwa zinaamua nani anakuwa rais katika nchi hii. Hizi jamii zingine ni za kuongezea na kufuata nyuma. Jamii ya Mulembe, jamii ya Wakalenjin, jamii ya Kikuyu na jamii ya Kijaluo. William Samoei Ruto 2022 alichukua kura nusu za jamii ya Mulembe, akachukua kura zote za jamii yake ya Rift Valley, na akachukua kura zote za jamii ya Wakikuyu. Unanielewa? Upande mwingine Raila Amolo Odinga alichukua kura za Mulembe nusu, akachukua kura kidogo sana za Wakikuyu, na akachukua kura za Wajaluo na akaongezea zingine kidogo kutoka kule Coast. Sasa 2027 nataka tupige hesabu. Jamii ya Kikuyu tayari ishamponyoka. Unajua kama William Ruto angechagua Kindiki kuwa running mate wake 2022, William Ruto angepoteza. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unaona kuwa Kindiki hana ushawishi. Licha ya yeye ndiye alikuwa first option kwa yeye ndiye angekuwa deputy mara ya kwanza, si ndio? Kati ya yeye na Gachagua, hesabu ambayo walipiga pale, ile kura ambayo walipiga pale kama delegates ilichagua Kindiki. Lakini Gachagua kwa ukakamavu wake akakuja akachaguliwa and he delivered. Wakati Ruto amefuta Gachagua kazi ya deputy, Gachagua ametoka na Mlima Kenya wote. Sasa hivi Mlima Kenya wako kwa opposition, si ni kweli? Lakini Kindiki yuko pale kama deputy president. Kumaanisha bila Gachagua kuwa na Ruto, Ruto hana kura za Mount Kenya. Na wale ndio watu ambao huwa wanapiga kura zote, huwa wanapiga kwa huwa wanapiga wanaweka kwa kikapu kimoja. Turudi huku Western. Kura za Western ni za kugawana. Tangu Wamalwa kijana afe, sisi watu wa Western hatujawahi piga kura in one basket. Na that's why sisi ndio jamii pekee yake ambayo Ruto alituwekelea vikwazo kuwa mnipe 30, mnipatie idadi fulani ya kura, alafu nitawapatia 30% ya government. Unaelewa? Lakini huku kwingine hakuwapea conditions, sababu alijua kuwa Gachagua was going to deliver. Alijua kuwa he himself is going to deliver. Alijua kuwa he can go and pick other votes from other places. With the Ruto losing Mount Kenya, not being sure with the Western region, now comes a third player, Wajaluo. Ambapo Ruto saizi amebaki na wale Wajaluo ambao wako kwa serikali peke yake. But the real Luos, wale wapiga kura, hawako na Ruto. Wakati walisikia kifo cha Ruto cha Raila, sorry, kutangazwa, jambo la kwanza ulisikia wakiimba ilikuwa ni gani? One term, one term, one term. Unaelewa? Na hiyo one term huwezi chukulia kimchezo. Kwa hivyo Ruto atakuwa na wakati mgumu sana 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 2027 kuwa president.
Mheshimiwa Orata, tuingie katika chama cha ODM kidogo. Ameshaaga Mheshimiwa Raila Odinga. Kuna watu wanasema maneno, oh, sijui alikufa wakati gani, mara nini, hayo labda utazungumzia kama utahisi. Lakini tuzungumzie hili chama cha ODM. Wanasema sasa hivi chama cha ODM kiko na makundi matatu. Kundi la kwanza ni lile ambalo linaunga broad based government na linatetea sana, linasema baba alituweka kwa serikali na tutakufia ndani ya serikali.
Yes.
Kundi la pili ni lile sasa la wazee ambalo haliko ndani ya serikali sana na haliko nje ya serikali, na ni wazee akina Oburu, akina Orengo hivi, na ni kama linaonekana limegawanyika kidogo. Alafu kundi ambalo linafuata ni kundi la vijana fulani katika ODM akina Sifuna na Babu. Wanasema kwamba wao, baba alisema kwamba 2027 tutakuwa na mwaniaji wetu. Hebu tuambie chama cha ODM sasa kitachukua mwelekeo gani, kitakuwa na picha gani baada ya kifo cha baba?
Kwanza niseme ya kwamba wana ODM, pole kumpoteza Baba Raila Amolo Odinga, party leader wa ODM. Tumemzika jana na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Nakumbuka vizuri sana wakati baba alikufa, tulikuwa pale na bunge letu, nikasema ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga, umeacha ODM bila mtu yoyote. ODM baba, umeenda na ODM, na ODM baba imeisha. ODM unaona Babu Owino, sisi tuko kwa matanga tunaomboleza, Babu Owino ameenda kujipigia debe ya kuwa party leader wa ODM. Tuko tunaomboleza, tuko kwa matanga, akina Sifuna ndio hao pia wanataka party leader wa ODM. ODM, kulingana na mimi, hicho chama cha ODM, Orange Democratic Movement Party, kimekufa, kimezama na baba na kimezama na baba, hakina uhai.
Hakina uhai. Lakini wamesema Oburu Odinga ndiye anashikilia. Huoni kama bado?
Oburu Odinga atashikilia tu, Oburu Odinga atashikilia tu, manake amekuwa ni kama amekuwa nominated na hawa nini, sijui nani alimpea hiyo nini acting party leader wa ODM, lakini hata ukiangalia Oburu Odinga hana ushawishi. Kwa mfano nikilinganisha Oburu Odinga na Sifuna, wewe utasema acha Sifuna apewe party leader because Oburu Odinga ni mwana ODM, yes, lakini hana ule ushawishi kama wanasiasa wengine wa kusimama na chama kidete kama wanasiasa wengine kama Babu ama Sifuna na wengine wengi. Alafu kuna wale wana ODM ambao wamewekwa kwa serikali kama kina Oparanya, kina Joho. Na unajua Mombasa imekuwa ngome ya baba. Hata mimi nilikuwa na wish kama baba wakati angetolewa India angepitia kule Mombasa. ODM, Mombasa ni ngome ya ODM hatari sana. Na unapata kwamba yule jamaa mwenye alifanya kupitia kwa baba ODM ikakuwa nguzo na ngome kule pwani ni Mheshimiwa Joho. Joho mwenyewe ulisikia mwenyewe akisema mimi ni mwana ODM na penye baba aliniweka siwezi toka kule. Baba aliniweka kwa serikali. Kumaanisha hawa wana ODM ambao waliweka kwa serikali hakuna vile watamruka William Samoei Ruto kama 2027. So wale ni kama wanagura nini ODM indirect. Wale ni kama wanagura ODM indirect. Unajua sasa hii kitu pia unajua tuambiane ukweli. Hawa jamaa pia vile mheshimiwa amesema ni interest, yes, lakini mtu anaenda penye posho iko.
Na kwa Ruto kuna posho.
Mtu anaweza aenda penye posho iko. Unaona hata wao wanawake wenye tunaoa hawa, you can be very handsome, very handsome, but with the empty pocket.
Hawatakula hiyo uhandsome.
Lakini unaenda unapata jamaa, mi kama mimi I'm very ugly with a pocket full of pocket iko sawa.
Iko fiti.
Pocket iko sawa. Utaona wanakimbilia mimi, wanaaja the handsome, kama unashangaa wanameniona nini jameni? Kumbe umeona pocket. So hawa wana ODM si watu wanakimbilia Ruto juu wanampenda. Wanakimbilia kwa UDA wa Kenya Kwanza because kule kuna posho.
Posho.
Kuna posho huko. Sasa hawa wana ODM wenye ameenda kwa Ruto hawa, backslide sio rahisi.
Na hawa wazee wakina kama akina James Orengo hawa wenye bado wanaregarega, hawaeleweki vizuri, ni kama wako wanataka kusupport Raila Ruto, ni kama hawataki. Mwisho wa siku they will go.
Wataenda kwa posho.
Wataenda kwa posho. Wataenda kwa posho kule. Hawa vijana hawa akina Sifuna, akina Babu, akina nani hawa, kitu inawasumbua ni tamaa.
Babu Hamisi
Kitu inasumbua hawa ni tamaa ya uongozi. Wameona ODM was very powerful and ODM was powerful. Si ati wameona ODM was powerful. So they want to be the party leader of the powerful party ambayo inakufa. So Babu Owino na hawa waja mwingine ambao wanamezea party leader kwa ODM wataona wanafurutana, wengine wao watafanya nini? Wataondoka. Sasa ODM wataachia watu kama watano. ODM wataachia Oburu Odinga, waache ndani Winnie, waache ndani Ruth. Yaani wataachia familia ya Oginga.
Odinga.
ODM itabaki Nyanza na watu watano. Kama bado wako na hii mchezo yao ya kuregarega hii na tamaa mingi hii, ODM itabaki kwa watu watano na hiyo ni familia. So mimi nasema kwamba ODM hapa Kakamega vile baba ameenda, mimi wacha nikwambie ukweli. Waluhya walikuwa wanaingia kwa ODM because of baba. Now baba is no more. Hakuna vile mtu atasema ati sasa because of baba, mimi nilikuwa mwana ODM na baba kama hako na amekufa, hakuna. Hao Waluhya wangu hawa watagura ODM wote. Wengine wataenda DAP, wengine wanaenda DCP, vile hawajielewi. Watagura ODM, nakwambia ODM imekufa. ODM hatuko na ODM tena.
Mheshimiwa Osore,
Ndio.
chama cha ODM kiko salama mikononi mwa nani? Zingatia haya makundi matatu. Alafu Mama Ida atakuwa wapi? Maanake haifai pia tujifanye ni kama hayuko katika maamuzi ya chama cha ODM. Chama cha ODM kiko salama mikononi mwa nani?
Bwana Nelson, maamuzi ya chama cha ODM yalikuwa yanafanywa na Mama Ida wakati bwana yake Raila Amolo Odinga alikuwa hai. Sasa hivi unaona ile nafasi ambayo mama ya Uhuru anaitwa nani?
Mama Ngina.
Mama Ngina. Unaona ile nafasi ambayo Mama Ngina amechukua kwa hii miaka yote 40 tangu bwana yake afariki, ndio nafasi ambayo Mama Ida anaenda kuchukua. Chama cha ODM hakiko safe kwa mikono ya mtu yeyote. Kuna ule msemo wa Kiswahili husema kuwa mti mkuu ukigwaa, wana wa ndege huyumba. Wakati Wamalwa Kijana alikufa, sisi watu wa Western tulikuwa tuko united. Sisi wote tulikuwa ni Ford Kenya. Baada ya hapo siasa ya Western haijaikuwa the same. Vile vile it's the same thing inaenda kufanyika na chama cha ODM. Na sababu ambayo inafanya niseme hivi ni, unaona origin ya vyama. Vyama kitambo vilikuwa vinaanzishwa na vinasimamia msingi fulani, ideologies. Unaona kuwa mimi idea zangu zinakinzana na huyu, na huyu ako kwa hiki chama. Mimi kichama mimi naendana na, unaona venye kuna dini ya Kikristo na kuna dini ya Kiislamu. Kuna wale ambao wanaelewana na mafunzo ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo wao wanafuata Kiislamu kulingana na yale mafunzo ambayo wanapata pale. Na kuna wale Wakristo ambao wao ni Wakristo kwa sababu maadili yao ambao wamefunzwa kama Wakristo yanakinzana na Waislamu. Ukienda US kuna vyama mbili, the Democrats na Republicans. Kuna kile kitu ambacho Democrats wanasimamia. Kwa hivyo wewe mwenyewe unajipata kwa chama kulingana na ideology za ile chama. Lakini sasa kuja hapa Kenya, vyama vilikuja na nia hiyo hiyo, lakini vikakuja vikabadilishwa. Badala vyama visimamie ideologies, vyama vimekuja vimekuwa ni kama kuja tuungane tupate ufanya nini? Uongozi. Unaelewa? Tukishapata uongozi, tuongoze kwa hii miaka 5. Baada ya miaka 5 kama tutaweza tena, tuongoze kwa miaka 10. Baada ya hapo ama hata baada ya miaka 5, hiki chama tayari kishatusaidia. Tusambaratishe, tulete wale kwa hawa, tulete hawa, tutengeneze chama kingine. Na hizi vyama vinakuwa formed around personality na zinakuwa formed around interest. The moment zisha serve ile interest, zinavunjwa vunjwa, watu wanaenda kwa chama kingine. Kitu ambacho kimefanya ODM imesimama huu muda wote kwa miaka 20.
Baada ya KANU, nadhani ni ODM ndio chama ambacho tena ndio the longest serving party after KANU. Na kila kitu ambacho kimefanya ODM imesimama huo wakati wote ni kwa sababu Raila has been a very powerful guy. Yeye ndiye amekuwa akichukua vyama vingine akileta kwa ODM, wanatengeneza coalitions, si ndio? Ile coalition ikikosa kupata uongozi, anatoka na chama chake anaingia kwa serikali, anapata yale matunda ya serikali. Baada ya huo muda kuisha, anatoka tena kwenye ile serikali tena anaita wenzake tena wanakuja pamoja around him. He has been the powerhouse. Meaning, na alafu na watu wana siasa walikuwa wakisema mimi bora baba ameniwekea mkono, najua nitafanya nini? Nishamaliza assignment yangu 50%. Kwa hivyo ODM like any other party in Kenya imekuwa nguzo yake it's been centered around a personality, not an ideology. Na hiyo personality saizi hayuko. Na hakuna mtu ambaye Raila alimentor ambaye angechukua hiyo personality yake. Na hakuna mtu kwa ODM ambaye anaweza kuwa na the kind of spirit yenye Raila Amolo Odinga alikuwa nayo.
Wanasema kwamba chama cha ODM kina picha ya Kenya mzima, iko na ile Raila alikipea national outlook, lakini pia wengine wanahisi kwamba ni kama wenzetu ndugu wa Nyanza wanasema kwamba lazima kiongozi wa chama atoke kwa Wajaluo. Nadhani kwamba hiyo ndio itachangia chama kufa haraka ama inafaa iwe hivyo?
National Outlook, Mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga alijaribu sana, kwa sababu ulikuwa unaona yeye kama party leader anachukua nafasi ya deputy party leader moja, anarusha huko Mombasa, mwingine analeta huku Western, mwingine anaweka kule Rift Valley. Kwa hivyo anaipea that national outlook. Lakini sasa venye ameshaondoka na tayari umeona kuwa yule mtu ambaye amekuwa amechaguliwa na NDC, NEC I mean, kukuwa acting party leader ni ndugu yake Oburu Odinga. Na wakati Kenyatta alikufa, akaacha chama kwa mikono ya Moi, chama cha KANU. Moi akajaribu kukipeana kwa kukirudisha tena kwa familia ya Kenyatta, kwa sababu ni pale ndipo mahali alikitoa, lakini wananchi wakakataa. Ikabidi Moi sasa amebaki na chama chake na akampea kijana yake ambaye ni Gideon Moi. Chama cha KANU kufikia leo kimebaki ni chama cha familia ya Moi, hata sio familia ya Kenyatta. Vile vile chama cha ODM kitaendelea kuwa, lakini kitakuwa ni chama cha familia ya Odinga. Kama Oburu Odinga atatoka pale, utapata hii chama kinaenda kupewa Winnie ama Jaoko Oburu. Kama wataona kuwa Winnie Odinga hawezani na hicho chama, wataenda kupatia Jaoko Oburu kwa sababu yeye ni is an elected leader. Yeah. Sasa kitabaki ni chama cha watu wa Raila Amolo Odinga, cha familia, na vyama vingine vitatokea. Ndio.
Mheshimiwa Orata, wanasema kwamba kifo cha Raila sio tu kifo cha Raila, ni kifo cha vitu vingi katika taifa la Kenya. Wanataja kwamba tunaomboleza kifo cha Raila, tunaomboleza kifo cha chama cha ODM, tunaomboleza wale ambao walipoteza maisha hata wakati tu mwili unatembezwa, tunaomboleza kifo cha kazi za Joho, Oparanya, Wandayi na Mbadi. Kuna ukweli wote hapo?
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, kifo cha baba Raila Amolo Odinga hakijakuwa tu kifo cha baba. Manake watu wengi wamekufa. Baba amekufa, wakati baba amekufa, kifo cha baba, umeona watu Kasarani wakikufa. Unaona we mwenyewe unaona ODM inakufa. Unaona kina Joe wakilia, oh, penye baba alituweka tutabaki huko. Yaani wanakufa. Yaani kifo cha baba kimeua watu wengi na kimeua vitu mingi. Even the family will not be the same vile ilikuwa wakati baba yuko. Pia itaanza kukufa. Na ni ukweli kifo cha baba hakijaua baba peke yake. Na vile mwenzangu anasema kwamba ODM inabaki kwenda kuwa family party. That's why I'm saying ODM pia imekufa kwa sababu hicho chama nakwambia kitarudi kibaki kwa mikono ya familia ya Odinga. Na sisi kama wanamlembe, sisi pia tutakaa chini, wale wenye walikuwa kwa ODM kama watakuwa na uwezo, viongozi wa Waluhya wenye wako kwa vyama zingine wawaite pamoja, now that hiki chama kimekufa na baba, tufanye namna gani ili tuunde chama chetu cha Waluhya, pia sisi tukuwe na chama cha Waluhya. Nyanza ndio hiyo na ODM, ingawaje ndio hii inaenda, hatujui nao mwelekeo wao watachukua mwelekeo gani wakati sasa baba ndio huyo amekufa. Sijui kama wataendelea kubaki kwa ODM ama watakuja waunge mkono Waluhya ama wataunga mkono wa na DCP, sijui. Lakini ODM, baba Raila Amolo Odinga hajakufa peke yake. Baba Raila Amolo Odinga amekufa shujaa na amekufa na vitu zake. Vitu zake namaanisha amekufa na opponents wake, yani wafuasi wake. Not opponents, wafuasi wake. Raila Odinga amekufa na wafuasi wake, amekufa na chama, amekufa na wananchi wa Kenya, yani amekufa tu, yani amekufa na kila kitu. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi wakati Raila alikuwa amesimama upresident, vyama ngapi ziliunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga? Nikirejelea hapo nyuma, swali la nyuma hapo kidogo, vyama karibu sijui saba gani, manake DAP, Jubilee, NARC Kenya, hii ya KANU, sijui chama gani ya Wajackoyah, ya nani, ya huyu Hamisi, zote ziliunga mkono Raila Amolo Odinga,
KANU, Wiper.
Odinga.
lakini akafanya nini? Akaanguka kura, akaibiwa, tunasema aliibiwa. Mimi acha nikwambie, kama hizo vyama zote ziliungana, hizo mikono zote, vichwa zote, uongozi wote, na bado baba akafeli, wewe unadhani ni nini ambacho kitamwangusha Mheshimiwa William Samoei Ruto kama 2027?
Hakuna.
Nini?
Mtazamaji, tuko kwenye Amaica TV na hii ni Amaica Live. Tunajadiliana tu kuhusiana na siasa za eneo la magharibi, lakini kwa sababu ya kifo cha aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwamba kimegusa pande zote katika pembe za Kenya, ni kwamba inabidi pia tuweze kuzungumzia, na unasikia waheshimiwa hapo wakitoa mawazo yao kuhusiana na chama cha ODM kipo bado, kipo kina uhai ama hivyo ndio kwamba hakipo tena. Lakini tunapoelekea kumaliza, ningependa Mheshimiwa Orata ili kwamba uweze kulizungumzia hili. Rais mwenyewe amesema kwamba yeye anaenda kushikilia chama cha ODM na atahakikisha chama cha ODM hakipelekwi upinzani. Chama cha ODM kama kitakuwa na uhai kitakuwa kinakontroliwa na rais ama kitakuwa bado cha familia huko?
Kwanza mimi nataka nirejelee maneno ambayo nilikuambia hapa hata kabla baba hajatangazwa kufa. Kifo cha chama cha ODM hakijaanza na kifo cha baba. ODM ilianza kufa natural death kitambo. Kwa hivyo hii imekuwa tu ni climax ya kifo chake. Na mwache kuamini maneno ambayo Mheshimiwa Ruto anasema kwenye matanga. Mheshimiwa Ruto ni yule mjomba ambaye anakuja kwa matanga ndugu yake na anasema hawa watoto mniachie mimi nitawasomesha, nitawapeleka university, wengine wataishi kwangu, sitawachilia hawa watoto wateseke. Wakati mazishi inaisha na watu wanaenda makwao, unapata yule mama mjane anabaki akilia na watoto wanafukuzwa school fees, anafungiwa nyumba, mjomba mwenyewe akipigiwa simu hashiki. Kuna ile kitu tunaitwa political talk, political street talk, na kuna ile funeral talk. Ile kuongea ili kufurahisha umati wa watu ambao wamekuja kuomboleza. Unajua katika matanga emotions zinakuwa charged. So ni lazima utafute yale maneno mazuri ambayo yatafanya waombolezaji wasikie kuwa enyewe you are mourning with them. Kabla Raila akufe, Ruto alikuwa anahitaji chama cha ODM zaidi. Baada ya kifo cha Raila, ni ODM ndio inahitaji Ruto zaidi. Hakuna siku hata moja ambapo Ruto atatoka kwenda kutafuta watu wa ODM. Sasa ni watu wa ODM wanaenda kutafuta nani? Kutafuta Ruto. Na wakati Ruto anatafutwa, yeye pia ana maringo yake. Yeye pia akona atakuja kwa wake. Ruto ni mtu wa conditions. Vile nilikuambia wakati aliambia Wetangula, wewe unakuja, lakini wewe unipatie this percentage ya watu ndio na mimi ya kura, ndio mimi pia nikupee 30% ya shares. Yeah, it comes with conditions. Kwa hivyo watu wasidanganywe na maneno ambayo Ruto alikuwa anaongea kwenye matanga. Ikifika 2027 ama hata kuelekea 2027, ni what are you bringing on the table? Hiyo ndio kitu itafanya Mheshimiwa Ruto awasikize watu wa ODM. Na watu wa ODM, they have got nothing to offer. Sasa hivi Watu wa ODM wamekuwa wakitumia kura za watu wa Mulembe. Lakini sasa hivi watu wa Mulembe nao pia wameamka. Hata wao pia wanataka wakuwe pale na kinara wao. Kwa hivyo chama cha ODM ole wao.
Mheshimiwa Rigathi alisema kwamba kumekuwa na taarifa kwamba alitambua kwamba kulikuwa na njama ya kutaka kudivert attention ya maziko ya Raila Odinga, ya attention iende kwake, na ndio maana hakutaka kujitokeza katika hafla hizo zote. Unadhani kwamba kulikuwa na njama yoyote ndio maana labda hakujitokeza, ama ni tofauti zake na Raila ndio maana hakuenda?
Kwanza niseme hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mwerevu. Na kwa sababu niseme ni mwerevu, yeye hii ni state funeral ambapo kuna wale opposition walikuwa pale na kuna wale opposition ambao hawakuwa pale. Na kwa sababu saa hizi tunaona yeye kama kiongozi wa opposition saa hizi, tunaona Rigathi Gachagua kama kiongozi wa opposition. Na Rigathi Gachagua amekuwa ana oppose uongozi wa William Samoei Ruto akiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anatupa maneno makali kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ikakuja mpaka kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua hata hawezi access Nyanza vizuri kwa sababu ya ile maneno ama matamshi alikuwa anapeana kwa kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na pia kwa sababu ya kupinga uongozi wa William Samoei Ruto akisema one term. Sasa unajua pale kama angekuja Kasarani ama Nyayo, yeye anasema one term, umati unasema two term, hawangeelewana. Juu sasa kwa sababu baba amekufa, Rigathi Gachagua hangetoka kule akuje hapa aseme two term. Na yeye sasa yeye ni kiongozi wa upinzani. Ama aende Nyanza kule nini, aende Siaya aseme two term, nini aseme one term na kule wanasema two term. Sasa furugu ingetokea. Mheshimiwa Rigathi Gachagua hiyo ilikuwa njama na alikuwa amepangiwa, watu wake wangeumizwa. Hata yeye mwenyewe akiwa mmoja wao angeenda yale matanga ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angeumizwa. So alitumia hekima mzuri na akagundua kwamba kuna njama imepangwa kupitia kwa matanga ya baba kuumiza yeye na kuumiza ndoto zake. Sasa yeye, mimi nasema yeye alifanya kitu ya maana kutohudhuria hayo matanga kwa sababu yeye ni one term. Unajua sasa wananchi, kuna wale wananchi walikuwa one term na two term. Lakini sasa kwa sababu wanataka kuonekana kwamba, unajua mtu kama amekufa, hakuna siku hata mwizi amekufa mmeua pale mwizi kwa matanga yake waseme ati alikuwa mwizi, alikuwa anaiba kuku. Hapana. Sema tu mtoto wetu alikuwa mzuri nini. That's why kuna wale walikuwa wanapinga uongozi wa Uhuru na wa William Samoei Ruto na Raila, kule kuungana kwa Raila na Ruto. Hata viongozi wenye wako kwa serikali wakaambia baba, hapana, mbona umefanya hivyo? Lakini bado wakati baba amekufa, walikuja wakatoa rambirambi zao wakasema baba was a good man, before akufa alikuwa ameniambia hii, alikuwa ameniambia hii, alikuwa ameniambia hii. Because wanataka kuficha hii ndio waonekane wazuri wasifukuze huu. Vile nilikuwa nasema kulikuwa na one term na two term kwa viongozi na kwa wananchi. Lakini wakati baba amekufa imekuwa two term, kila mtu amekuwa two term. Viongozi wenye wako kwa serikali two term, wenye hawako kwa ndani ya serikali two term, wananchi wenye wanaunga mkono Raila two term, wenye hawaungi William Samoei Ruto mkono two term. Sasa Rigathi Gachagua angeenda pale aje na aseme one term, ingekuwa wakati mgumu sana kwa Rigathi. Na mimi kulingana na mimi na observation yangu, Rigathi Gachagua alikuwa amepangiwa mbaya, angepigwa na watu wake na wangeumizwa. So yeye alifanya tu vizuri kutohudhuria hayo matanga, ingawaje pia yeye aliomboleza. Na kuomboleza si lazima aonekane. Hata yeye penye alikuwa, hata uliona akituma risala zake za rambirambi akisema baba po. Hata yeye aliomboleza, sio lazima aende kwa matanga apie ndo hata sisi tuliomboleza lakini hatukuenda. Lakini tulikuwa tunaomboleza. Sasa pia yeye aliomboleza na wamenyang'anya Rigathi Gachagua cheo, kiti cha vice president, waachane na yeye. Waache Rigathi Gachagua, waachane na yeye. Wamemtoa. Unajua sasa hii ni kama tuna huyu ni mwanamke, wewe unatupa, mimi natupa mistari, na mimi nimeinvest sana na uende nayo, unajua itaniuma. Itaniuma.
Rigathi Gachagua invested kwa Ruto kuwa president. Aliinvest sana. Sasa yeye wakati wamemimpeach, waache atulie apumzike.
Okay. Mwelekezi wangu ananiambia kwamba time ndio hivyo inaenda, lakini kabla tu ya kumaliza, manake Mheshimiwa Orata nitakuwa narudi kwako utupe neno la mwisho. Mheshimiwa Osoro, ningependa utusaidie katika hili. Unadhani kwamba kutakuwa na mabadiliko ya baraza la mawaziri hapa katikati kabla ya 2027 ama tutasurvive hivi mpaka mwisho?
Bila shaka lazima kutakuwa na mabadiliko kwa sababu jinsi ulivyoona kuna wale watu ambao wanatetea mfuko zao, wanasema kuwa sisi mahali baba alituweka tuko pale pale, tutaendelea kula pale mpaka wakati ufike. Na kuna wale ambao wanasema hadharani kuwa sisi tuko na uamuzi wetu. Kwa hivyo ili kucontain hawa watu wale ambao wako na dissenting voices, itabidi Ruto amefanya upangaji wa hapa na pale. Na pia itakumbuka kuwa Winnie Odinga ameangalia akaona kuwa kule EALA ambako babaka alimnominate akampeleka hakuna future, kwa sababu wakati ule muda unaisha hatakuwa na mahali pa kwenda. Kwa hivyo ndio sababu uliona akiambia rais kuwa mimi ukitaka nirudi kuhudumia watu wangu niko tayari. Na mtu ambaye unaweza ona wa kwanza akiingia katika serikali ya Ruto kama minister ama cabinet secretary ataweza kuwa ni huyu Winnie Odinga. Ndio. Kwa hivyo we are expecting cabinet reshuffle very soon.
Mheshimiwa Orata, labda ujumbe wako wa mwisho kwa mtazamaji kuhusiana na siasa Western na Kenya nzima.
Ujumbe wangu wa mwisho ni kwamba ningependa kuchukua fursa hii kuambia Mheshimiwa Cleophas Malala. Mheshimiwa Cleophas Malala, sisi kama watu wa Kakamega na watu wa Western tunakuhitaji. Rudi Kakamega, rudi Western, rudi nyumbani Mheshimiwa Cleo, ungana na Mheshimiwa George Natembeya, tuone tunaweza unga chama gani ama mrengo gani katika Western Region. Na sisi Mheshimiwa Cleophas Malala, mimi upande wangu, mimi nakupenda wewe, ni kiongozi mzuri. Kwa sababu ya utofauti ulikuwa nao na Mheshimiwa William Samoei Ruto, isikufanye ukae mbali na watu wako Kakamega. Mheshimiwa Cleo Malala, rudi Kakamega, kaa na watu wako chini, tuunde serikali hii, tuone namna gani tunaweza ingia kwa serikali hata kama 2027. Na sisi Mheshimiwa Cleophas Malala tunakupenda, na 2027 hatuna kiongozi wa ugavana ambaye sisi tunaona kama sio wewe hapa Kakamega County. Na neno lingine tu kwa huyu Mheshimiwa, kidogo nivuke mipaka, Mheshimiwa wa Tanzania, Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, huyu binti kiziwi. Mheshimiwa Suluhu, tafadhali acha siasa ya kitambo, siasa ya umama katika Jamhuri ya Tanzania. Mheshimiwa Suluhu, wachana nayo. Wewe si kama Mheshimiwa Yoweri Museveni. Yoweri Museveni ndio huyu anakufa kwa kiti. Mheshimiwa Hassan Suluhu, pia wewe unataka kukufia kwa kiti kama Mheshimiwa Museveni. Hiyo tabia wachia Waganda. Mheshimiwa Suluhu, wakati Mheshimiwa nani alikufa, ukachukua uongozi kama rais wa Jamhuri ya Tanzania. Tafadhali pea watu wa Tanzania nafasi ya kuchagua kiongozi wao ambayo wanamtaka. Hiyo mchezo umeanza Suluhu kule Tanzania, pindi kiziwi, tafadhali koma. Ni hayo tu.
Mheshimiwa Osoro, neno lako la mwisho.
Asante sana Nelson. Neno langu la mwisho nitaanza kwa kuzungumza na vijana watoto wetu wa Mulembe ambao wako kwenye chama cha ODM. Nazungumzia Mheshimiwa Sifuna, nazungumzia Mheshimiwa Osotsi. Mmefanya ya kutosha, mmefanya lile ambalo mngeweza. Sasa hivi jioni imefika, wimbi linatanda, watu wanarudi manyumbani kwao. Tafadhali tunawaomba Mheshimiwa Osotsi na Mheshimiwa Sifuna, rudini nyumbani mkae na wenzenu. Rudini nyumbani mtafutane na Mheshimiwa Oparanya, mkatafute Mheshimiwa Natembeya, mkatafute Mheshimiwa Cleophas Malala, mkatengeneze nguzo ya nyumba yenu. Kila wakati Orengo husema, lakini huwa anasema kwa Kijaluo kuwa nyumba ya mama yako ni ya mama yako hata kama inavuja. Nyumba ya jirani haitawahi kuwa yenu. Na wakati huu hata kwa jirani kuna vuja. Kwa hivyo mrudi Western, musemezane na wenzenu. Yule ambaye alikuwa labda anakaa kama kikwazo hayuko tena. Tunataka 2027 tutengeneze serikali ya hii nchi. Nikimaliza hapo, nataka nizungumze na Mheshimiwa Rais wa nchi hii, Daktari William Samoei Ruto. Mheshimiwa Ruto, historia ya Kenya ikiandikwa, wewe ni mmoja wa wale ambao walipinga katiba hii mpya ya 2010. Mheshimiwa Ruto, wewe na Mheshimiwa Moi marehemu aliyekuwa former president, na wewe na Samuel Poghisio ambaye alikuwa MP wa West Pokot, mlipinga katiba hii, lakini Wakenya walikubali kuwa walikuwa wanataka katiba mpya. Na wakati ulichaguliwa, hata marehemu Raila Amolo Odinga alikuwa na wasiwasi, akauliza kuwa yule mtu ambaye alipinga hii katiba ni vipi ataweza kuidhibiti. Na muda wote sisi tumeona Mheshimiwa Ruto umekuwa ukitumia kila nafasi kukandamiza hii katiba mpya. Jambo ambalo limefanyika juzi tarehe 15 wakati nchi mzima ilikuwa inaomboleza kifo cha baba, na wewe ukaenda ukasaini miswada 8 ambazo zote zinaenda kinyume na sheria za katiba mpya. Ni jambo la kusikitisha. Mheshimiwa Ruto, freedom of expression is a non-negotiable bare minimum that cannot cost Kenyans 20 million or 10 years jail term. Raila Amolo Odinga alipigania uhuru huu kwa damu na majonzi, lakini wakati Raila Amolo Odinga alikufa, jambo la kwanza we kufanya ilikuwa ni kusign miswada ambazo zinaenda kinyume na hii katiba. Sisi tunakuambia kuwa Wakenya wa sasa hivi wamerevuka, na iwapo utataka kuongoza nchi hii baada ya 2027, Mheshimiwa Ruto, haki za kidemokrasia na uhuru wa usemesezaji, wa kusemesezana, hilo ni jambo ambalo lazima upatie Wakenya. Na mwisho kabisa, nataka nizungumzie MPs wetu ambao wako kwenye parliament. Sisi tumewatuma huko kwenda kuturepresent, lakini ni kama nyinyi mna represent interest zenu wenyewe. Hakuna jinsi vile sheria zitapitishwa ambazo zinakandamiza mwananchi, ile hali nyinyi mmekaa pale na nyinyi ndio mnapitisha hizi miswada mkizipeleka kwa president ili akazifanye zikuwe laws. Baada ya kifo cha baba, baba ameacha nchi ikiwa na amani. Lakini Mheshimiwa Ruto, ujue kuwa vijana wa nchi hii kwa mara nyingine watakukujia na hizo miswada wataziangalia kwa mara ya pili. Asante.
Asante.